Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, karibu kwenye public announcement nyingine tena ambayo unaipokea right kupitia hapa Public Media, and of course mimi naitwa Kevin Norbert. Welcome ladies and gentlemen. I know uko tayari kuweza kuisikiliza na kuweza kuifahamu another public announcement kutokea hapa, na mimi niko tayari pia kukupa, lakini hiyo ili kuweza kuipokea vizuri basi hakikisha pia una subscribe channel yetu, lakini bila hapo pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweza kupokea notification tu pale ambako tunaweka announcement nyingine kupitia Public Media, na hii ni ya kwenu na iko tayari pia kuwapa entertainment info zote exclusive, lakini pia interviews za wasanii and all entertainment news na vitu vingine kama hivyo, gossip na vitu vingine kama hivyo pia. Lakini the waiting is over kuhusiana na mtu mzima Ali Kiba, namzungumzia Ali Salehe Kiba kuhusiana na ile tamko rasmi la Ali Kiba na and of course kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho Kiba alikuwa akijiandaa kusema, na of course wengi walisubiri atasema nini, na kile alichokisema sasa tayari tunacho kwa ajili ya kukupa wewe na kukuambia wewe kwamba Ali Kiba amesema nini kuhusiana na issue hiyo. Lakini apart kwa hiyo amezungumza ama amezungumzia specific baada ya shabiki mmoja wa Diamond Platnumz kuweza kujitokeza na kumpelekea Ali Kiba penseli ambayo ilikuwa kama kejeli, of course unaweza ukashangaa sana, lakini baada ya hapo pia akawa anamuuliza yeye anapenda amani na anataka kuwa na amani kati yake na mtu mzima Diamond Platnumz. Alivyomuuliza kwa nini na nini alimaanisha nini baada ya kusema penseli, majibu ya Ali Kiba yalikuwa ni haya hapa, ufafanuzi wa kina, and of course I will be back soon kwa ajili ya kukuaga na kukuambia kipi ambacho kitachukua nafasi.
Tusikizane kidogo. Niko before ilikuwa hivyo, si ndio? Afu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yamejitokeza kutokana na majukumu ya sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakunaga CEO wawili, lakini inaweza ikawa 7, naweza nikamwacha 7 awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa? Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar. Umeelewana? Lakini CEO hakuna kwenye nani, kwenye kampuni ambao kuna CEO wawili. Yani ni kama ilikuwa shule partner sasa hivi wa business ya Mofaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon enough, yani hivi karibuni, dakika chache tu, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo itakuja kwa manufaa ya Watanzania wote. Umeelewa? Lakini 7 sijagombana naye, sijafanya nini, ni partner mwenzangu kama mimi nilivyokuwa partner wa Mofaya. Ndio maana nilisema nimeshajibu. Yeah? Yes. Nice. Hassan, unaitwa Hassan? Bwana Rashid anauliza. First of all, ningependa kufungua milango ya makampuni mbalimbali ambayo yataweza kuparticipate katika hii watu ambao na sijui niweke vipi, lakini Zanzibar tulikuwa tumeiweka katika, kwa sababu tunafanya times 2. Tunaanza mwaka huu na ngwe ambayo itakayofuata Zanzibar tutafika, na Zanzibar ni sehemu yangu ambayo of course ya utalii na naendaga sana. Kwa hiyo lazima tufike Zanzibar, lakini tunafanya times 2. Tunaanza na bara alafu tunafuata Zanzibar. Hilo mambo yote yako wazi kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na jamii. Tumekwenda. Na pia watapatiwa matibabu yanayowezekanika. Pia watapatiwa matibabu yanayowezekanika, pengine watapewa na wengine watapewa referrals kwa ambao watatibiwa. Hivyo tuna timu ya madaktari bingwa kutoka Muhimbili na Mloganzila. Ya? Mloganzila. Na tutatumia madaktari wa mikoa husika vile vile. Ni lazima uende sehemu pia ujumuike na wahusika vile vile. Kwa hiyo hiyo tumeona la msingi na Na imani kabisa kila mkoa kuna Wizara ya Afya imewekeza, imeweka vitu ambavyo vinatakiwa kweli kila Mtanzania aweze kupata huduma inayotakiwa. Kwa hiyo madaktari wote bingwa wao katika kila mikoa. Na imani, naamini jamii mbalimbali zitafurahia na hili na tutakalojitokea, naamini jamii mbalimbali watafurahi na hili na watajitokeza kwa wingi, na makampuni vile vile, makampuni mbalimbali yatajitokeza kama Asas walivyojitokeza na kuwa pamoja na sisi, kwa sababu tumejaribu kuwafikia wengine, lakini sisemi kwamba walipuuza, lakini Asas wamekuwa haraka sana kureact katika hili, kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika jamii. Walivyotushika mkono kiukweli Asas kwa hili pia, ukiachana na kutoa tu huduma ya afya, tutakuwa na elimu juu ya magonjwa, tutakuwa na elimu juu ya ugonjwa wa Ebola. Kwa hivyo watu wataelimishwa kupitia madaktari hao hao ambao tutakuwa nao kuhusu ugonjwa wa Ebola. Umeelewa? Kwa watakaojitokeza na kupima afya katika maeneo hayo. Hilo litakuwa ni swala la pili la medical camp, which is sisi, mimi na timu yangu Alikiba Unforgettable, imeona ni vizuri kuwatendea, kuwafanyia fadhila mafans ambao waliweza kuwa na mimi mpaka hapa nilipofika. Kwa hivyo hili litafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kama nyinyi waandishi wa habari mtahitaji kuongozana na sisi, tutawashukuru vile vile. Okay? Jambo lingine tutakalolifanya ni friendly regional match. Sawa eh? Friendly regional match ni kwamba ni mechi ya kirafiki katika kila eneo ambalo nitakuwa nakwenda, kwa sababu passion yangu mimi ni napenda sana mpira. Mimi napenda sana mpira. Napenda mpira kwa sababu natamani sana hii lifanikiwe, japokuwa sitacheza hiyo siku. Nitakuwa na coach upande mmoja wa timu ambayo nitakuwa nimechagua, lakini tutacheza na timu ambayo ni timu ya mkoa ambayo kweli ina watu ambao wanacheza mpira. Sawa eh? Timu yangu nitakayoitengenezea pale, timu yangu nitatengenezea pale pale mkoa husika. Sawa? Nitachagua wachezaji. Sitakuwa natoka na wachezaji huku mpaka huko, ifike huko. Kwa hivyo hilo nadhani litafanyika na hapa alright, sasa hili limeeleweka. Ni kwa sababu passion yangu ya kucheza, ya kupenda mpira kiukweli imekuwa mbele sana katika macho yenu. Hata nyinyi mmeona jinsi gani hata mimi nilichukua muda wangu kwenda kucheza mpira Coast. Nilikwenda kufanya mpira Coast Union, nikaweza kucheza at least katika biography yangu, history yangu ya Alikiba kwamba alicheza pia Premier League. Umeeleweka? Nimecheza Premier League bwana. Kubali. Kubali. Nimecheza Premier League. Au vipi? Alright. Alafu sasa baada ya kucheza mpira na watu wa eneo husika, kutakuwa na concert. Kutakuwa na show. Kutakuwa na show ambayo itakayofanyika na nitashirikiana na wasanii wenzangu kama nilivyosema hapo mwanzo. Wasanii haswa haswa ambao nimeshirikiana nao. Kuna nyimbo ambazo tayari zilishafanyika na zilizofanyika. Kwa hivyo nitakuwa na wasanii vile vile. Baada ya kuzungumza na kukaa na jamii yangu, sasa wale wapenzi wangu wote wa kusakata rumba, wa kusakata rumba wa mziki wangu, nitakuwa nadondosha bonge moja la show, bonge la concert itakalofanyika live band na wasanii wenzangu, hasa wale ambao nimeshirikiana nao katika nyimbo. Kama ulikuja kwenye kufunga mwaka, kama ulishakuja katika kufunga mwaka na King Kiba, nadhani utakuwa una idea. Kuna wasanii ambao nilifanya nao kazi, niliwa introduce pale pale katika stage, wakaweza wakanishirikiana na mimi kuperform, lakini wengine vile vile walikuwa na nyimbo zao wakafanya. Sawa eh? Pia kutakuwa na uwepo wa surprise nyingi. Surprise nyingi kwa miaka hiyo kadhaa ambayo Ya kutimiza miaka 17 kwenye game ya kutimiza miaka 17 kwenye game ya Bongo Flava. Hii page ya kwanza kabisa.
Yeah. Na mimi pia umemsikiliza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Alikiba, lakini pia ufafanuzi kuhusiana na alikuwa anamaanisha nini baada ya kusema penseli, and of course baada ya kusema penseli na je, atashiriki Wasafi Festival. Yote majibu umeyapata kupitia hicho ambacho amekizungumza. Kwako la kufanya kisha na subscribe channel yetu. Baada ya hapo pia utakuwa miongoni mwa watu ambao wanapokea infos kibao kutokea Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia utakuwa una enjoy infos kibao, lakini unaweza kuacha maoni yako pia kuhusiana na taarifa hii, na mimi nitakuwa tayari kuweza kuyapitia tu pale ambako utakuwa umefanya hivyo. Check na mimi pia on Instagram kwa jina moja tu la Kevin Novat, na baada hapo pia check na sisi kama Public Media TZ kupitia Instagram. Baada hapo utakuwa unapata infos kibao, lakini pia mikata ya maana na vitu vingine kama hivyo ambavyo vitakuchukua nafasi pia kote ulimwenguni. That is a public announcement. Kesho ni Wasafi Festival, sherehe ya taifa. Wasafi Festival 2019 for the first time pia inafanyika Dar es Salaam, ikiwa kama sherehe kubwa pia ikiwaunganisha wasanii wengine kutokea nje ya Tanzania. Nazungumza kina Wizkid Ayo, Tiwa Savage, Meddy, lakini pia Innoss'B na wengine kibao ambao wamealikwa kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye show hiyo ya kibabe sana ambayo inafanyika ya Wasafi Festival jijini Dar es Salaam, Posta Ground, lakini pia itakuwa ni kwenye pale Kijitonyama of course. Na tutakuwa tukishiriki na tutakuwa pamoja kukuletea zile exclusive na vitu vingine vinavyoendelea. Stage tayari imefungwa, maandalizi yote yako vizuri na shows zitaanza mapema kabisa asubuhi, na baada ya hapo pia zitakamilika saa 6 za usiku. As we know ni kwamba kutakuwa na wasanii watakao perform ambao wengi inawezekana unafahamu, wengine wafahamu. That's it. Twenzetu sasa tukashuhudie show ya taifa. Je, itakuwa ni rekodi itakayoandikwa na haitokaa tena kuandikwa na mtu mwingine yeyote? Itakuwa ni Wasafi peke yake. Basi mimi niko tayari kuweza kukuletea zile infos, performance za wasanii, nani ametisha na vitu vingine kama hivyo. Check na sisi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter.